Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaongelea kwa habari ya ushuhuda wetu. Ushuhuda wetu sisi, mimi na wewe, hatuna ushuhuda ambao tunaweza tukajishuhudia ukaleta maana katika ulimwengu. Hatuna ushuhuda ambao mimi na wewe tunaweza tukajishuhudia ukaleta uofisho ama utiisho kwa adui zetu, isipokuwa ule ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia katika Kristo Yesu, huo ndio ushuhuda ambao unaweza ukatufanya sisi tutoke katika mikono ya adui na kutembea katika uhodari, katika ushujaa, katika kushinda ambapo kunapita kushinda. Na ndio maana imeandikwa, pamoja na mambo hayo yote, ama katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yeye aliyetupenda, si kwa sababu ya matendo yetu, lakini kwa sababu ya kupenda kwake. Na ndio maana Paulo anasubutu kusema, na mimi nasubutu kusema kwa sababu naamini, si batili neema ya Mungu. Kama haki hupatikana kwa sheria, basi Kristo alikufa bure. Nachojua Kristo hakufa bure, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu ili mimi nipate kuhesabiwa haki, na kwa sababu hiyo ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Baraka. Haleluya, haleluya. 11 anasema, vivyo hivyo nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu, aliyebatili mauti akafunua uzima na kutokuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tunao shuhuda, tumemshinda Ibilisi kwa damu ya Yesu. Na ni vizuri kujua kwamba damu ya Yesu Kristo ilitukomboa, ilitoka kwenye mwenendo usiofaa tuliopokea kwa baba zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba hakuna mwenendo usiofaa, hakuna dhambi yoyote, iwe kwa uganga, iwe kwa uchawi, iwe kwa nguvu za giza za chini ama za juu ama za wapi, zinazoweza kufanikiwa juu ya maisha yangu. Naye aliniokoa katika nguvu za giza, akanihamisha na kuniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye na ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama nimeokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, hakuna giza linaloweza kuzuru maisha yangu. Ndio maana imeandikwa kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kama vile ambavyo giza linakimbia nuru, ndivyo uchawi na uganga, wanga na maradhi, umaskini na hofu na kushindwa vinavyonikimbia kwa jina la Yesu. Huu ndio ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia katika Kristo Yesu, kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mimi ni nuru ya ulimwengu, kwa hiyo sitambui giza kwenye maisha yangu. Hakuna wakati wowote ambao giza linaweza likashinda mchana, linaweza likashinda nuru. Unanielewa? Watu ambao hawataki giza huwa wanawasha taa na shughuli zinaendelea. Unanielewa? Lakini hakuna weza kuleta giza kwenye nuru. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kama vile ambavyo giza linakimbia nuru, ndivyo linavyokukimbia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anasema mkiyajua haya, heri ninyi mkifanyaje? Heri ninyi mkifanyaje? Mkiyatenda. Unanielewa? Mkiyajua haya, heri nyinyi mkiyatenda, maana msipoyatenda hayatawafaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ya Yohana sura 5 mstari wa 31 na 32. Injili ya Yohana sura 5, ili tuweze kutembea vizuri hapo. Injili ya Yohana sura 5 mstari wa 31 na 32. Twende hapo haraka.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe,
Haya ni maneno ya Kristo mwenyewe. Anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe,
ushuhuda wangu si kweli.
ushuhuda wangu si kweli.
Yuko mwingine anayenishuhudia,
Yuko mwingine anayenishuhudia.
nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
Asema nami najua kwamba ushuhuda huo ambao huyo ananishuhudia ni kweli. Injili ya Yohana sura 8 mstari wa 18. Tuone nani anamshuhudia.
8:18 Injili ya Yohana.
Na
Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe,
Kristo anasema mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe,
Baba aliyenipeleka ananishuhudia.
Mama sema vizuri tena.
Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia.
Huyo ni Kristo anasema kwamba mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Kwa hiyo ushuhuda ninaojishuhudia sio ushuhuda unaotokana na mimi. Huu ni ushuhuda unaotokana na nani? Na Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, twende waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Soma mstari wa 9. Ibilisi ameharibiwa kwa kazi ya msalaba.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa
Na mstari wa 9.
9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Asema wako watatu washuhudia duniani hapa tulipo, Roho Mtakatifu na maji na damu.
Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Kitendo kinachofuata.
Tukiupokea ulimwengu, tukiupokea ushuhuda wa wanadamu,
Mama asema tukiupokea ushuhuda wa wanadamu,
ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi
ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi.
zaidi
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi ya mwana kondoo, maana damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wao.
zaidi.
Tumeona kwamba kama Kristo ambavyo hakujishuhudia mwenyewe, hata sisi hatujishuhudii mwenyewe. Yesu Kristo alishuhudia kile ambacho ameshuhudiwa na Baba, na sisi tunajishuhudia kile ambacho Baba ametushuhudia katika huyo Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunajishuhudia kile ambacho Baba wa mbinguni ametushuhudia katika huyo Kristo. Hatuna ushuhuda wa kujishuhudia wenyewe, lakini tunaye shahidi ambaye ametushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kidogo mama.
Kwa maana
Sikia. Kwa maana
ushuhuda wa Mungu ndio huu,
ushuhuda wa Mungu ndio huu,
kwamba amemshuhudia mwanawe.
kwamba amemshuhudia mwanawe. Bwana Yesu apewe sifa. Amemshuhudia Kristo, lakini mbali na kumshuhudia Kristo, amemshuhudia mwanawe. Maana Kristo ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Maana yeye anayetakasa na hao wanaotakaswa wanatoka kwa mmoja, na ndio maana huyu anayetakasa haoni haya kuwaita ndugu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni ndugu za Kristo, sisi ni ndugu zake, ndio maana haoni haya kutuita ndugu zake. Kwa hiyo Baba amemshuhudia mwana, amemshuhudia Kristo, lakini amemshuhudia mwana, mimi na wewe. Haleluya. Kama wewe ni mwana wa Mungu utapiga makofi kwa sababu Mungu amekushuhudia. Kwamba huo ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia sisi watoto wake. Tunapomtaja Kristo tunajitaja sisi. Maana hakuna Kristo bila sisi. Hata kama utaona kwamba hii ni kufuru, mimi nasema sio kufuru. Ndivyo Bwana alivyochagua na ndivyo alivyotenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba hakuna Kristo bila mimi na wewe. Na ndio maana nasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi zako, ataona uzao wake. Utakapofanya nafsi yako, nafsi ya Kristo kwa dhabihu kwa dhambi zako, ataona uzao wake. Maana wewe usipofanya nafsi yake kwa dhabihu kwa dhambi, Yesu hana uzao. Kazi yake ni bure. Kwa unapomtukuza Kristo, utukufu wa Kristo ni mimi na wewe. Halo. Utukufu wa Kristo ni mimi na wewe. Ndicho kilichomfanya aache mbingu. Na maana anasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana usipofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi zako, mapenzi ya Bwana hayatafanikiwa mkononi mwake. Anasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kwa wenye haki, kwa sababu atachukua maovu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Piga Yesu makofi.